Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.
Wanawake nchini waliopata nafasi za uongozi wameshauriwa kuzitumia vizuri nafasi walizozipata ili kuwasafishia njia wanawake wenzao kwenye kuaminiwa na kupewa nafasi mbalimbali za uongozi katika jamii. Ushauri huo umetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Saidi wakati alipokuwa akizindua kitabu cha mradi wa ushirikishwaji wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi kilichoandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA, Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA na taasisi ya Pegao kutoka kisiwani Pemba. Hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni ndani ya jiji la Zanzibar.
Waliopata nafasi za uongozi wakifanya vizuri kunaleta imani kubwa zaidi kwa wanao mamlaka ya kuteua wanawake wengine zaidi kufanya nafasi hizo. Na hata Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi juzi alisema anawaweka wanawake kwenye nafasi mbalimbali kwa sababu imethibitika kwamba wanakuwa na uaminifu mkubwa zaidi. Na hili si kusema kwamba wanaume si waaminifu, lakini wakati unalinganisha mara nyingi wanawake wachache sana ndio wanashiriki kwenye masuala ya ubadhirifu na mengine. Kwa hiyo wanawake niwapongeze kwa hili, lakini sasa tusilale, tuweke juhudi zaidi. Kazi kubwa ipo na uwezo tunao. Tuanze kuwahamasisha watoto wetu tangu wadogo kwamba wanaweza.
Mhandisi Zena ameongeza kwa kusema mbali na hayo, wanawake pia wana nafasi kubwa katika kupiga vita udhalilishaji, kwani wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa swala la udhalilishaji nchini.
Unapokuwa na fursa ya kuhakikisha kwamba mhalifu huyu anawekwa ndani na kupata adhabu stahiki, usipofanya hivyo utakuwa na wewe umeshiriki kwenye uhalifu huu. Yule akiendeleza ule uhalifu kwa sababu wewe tu hukutoa ushahidi au kushiriki kwa namna moja au nyingine wakati ulikuwa unaweza kufanya hivyo, kwa kila atakayemtendea dhulma hiyo, na wewe una share ya dhambi hiyo. Kwa hiyo tujihadhari sana, kwa sababu hii itakuwa ni dhambi endelevu. Hutataka kwa kweli kujikuta ukiwa kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo niombe wanawake haswa, lakini na wanaume pia kwa ujumla wao, wote tushiriki ili kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu inakuwa salama na inaondokana na masuala yote ya udhalilishaji wa kijinsia.
Mapema mkurugenzi wa Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA Bi Jamila Mahmud pamoja na mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Zanzibar TAMWA Dr. Mzuri Isa nao wakaelezea kuwa uzinduzi wa kitabu cha mradi huo unatarajiwa kudumu kwa takriban miaka 4, ambapo utawawezesha wanawake kujiamini na kujitolea kugombania nafasi mbalimbali za uongozi.
Kwa pamoja tunashirikiana katika kutekeleza mradi wa kumwezesha mwanamke kuweza kuingia kwenye au kugombania katika nafasi za uongozi. Mradi huo tunategemea utakuwa wa miaka 4. Lakini katika kutekeleza mradi huo kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo kuna baadhi ya shughuli zitafanywa na TAMWA, kuna baadhi ya shughuli zitafanywa na ZAFELA na kuna baadhi ya shughuli zitafanywa na PEGAO. Sasa hii shughuli ya leo hapa ni moja katika shughuli ambazo zinafanywa na ZAFELA. Tumetayarisha kitabu kwa pamoja na TAMWA ambacho lengo lake kuu ni kutoa mwongozo kwa wale ambao wote watakuwa na sifa au nia ya kutaka kuingia katika uongozi.
Vyombo vya maamuzi vinapaswa kumilikiwa na usawa wa kijinsia wanawake na wanaume. Kuna neno 50 kwa 50, watu wengine hawalipendi kidogo, lakini tuieni radhi tu saa nyingine. Lakini hilo kwa kweli ndio lengo na hatuna sababu ya kutokufikia, kwa sababu kwa Zanzibar tu pekee wanawake ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini kwenye vyombo vya maamuzi tuwe 20% ama 30%. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wetu wapendwa, baada ya jitihada zote hizo kufanyika za kuhamasisha, lakini bado tunaona kwamba ukiangalia sehemu nyingi bado ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi ni kidogo. Ukiangalia katika sekta ya uongozi kama uongozi kisiasa, lakini kwenye biashara unakuta bado wale ambao kwenye ngazi za maamuzi hasa basi sio wanawake. Lakini pia katika masuala ya kwenye vyama vya siasa vyenyewe, katika ngazi za juu hasa kule huonani na wanawake. Kwa hiyo wanawake ni kama tumewekewa Tunaita glass ceiling, yani ile kwamba nyinyi mwisho hapa, tena mpaka uraisi, nyie gombeni hizi nafasi hizi nyingine, tena mna viti vyenu maalum. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo unawekewa kabisa urudi nyuma kwa makusudi.
Mbali na mambo mengine, pia baadhi ya viongozi wastaafu pamoja na viongozi wanaoongoza hivi sasa walipata nafasi ya kuchangia na kueleza uzoefu wao katika masuala ya uongozi katika ngazi mbalimbali.
Walea leo hapa mama yupo, wangapi wanalia vijana wanawake? Baadaye mnaona competition na mnaona kwamba hawa siwezi kushika mkono akananihilia. Mimi washika mkono watu wengi humu ndani, wengi sio hapa tuna nje. Sikuona kama ni competition.
Pengine kiongozi wa pale angewapa vijana wale, wangeweza kufanya. Sasa imagine hata sisi wenyewe wanawake tunakuwa blind kuona fursa za kuwanyanyua wanawake wenzetu katika nafasi, na inawezekana anaona labda pengine watatoka, ataweza.
Uzinduzi wa kitabu cha mradi wa ushiriki wa wanawake katika uongozi chenye lengo la kuhamasisha wanawake katika kugombania nafasi katika ngazi tofauti kimeandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA, Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na taasisi ya Pegao kutoka kisiwani Pemba kwa ufadhili wa ubalozi wa Norway nchini Tanzania. Ali Rashid, Island TV. Usisahau kusubscribe, kulike na ukomenti katika akaunti ya YouTube ya Island TV ili kupata taarifa mbalimbali zinazojiri nchini.